Ambaye ni upendo alituumba ili afurahie kuwasiliana nasi. Licha ya dhambi kuingilia kati, Mungu amedumu kuwasiliana nasi kwa njia ya unabii. Katika kila kizazi, Mungu amejidhihirisha kwa unabii wa kibiblia, kwani anataka kila amwaminie asipotee gizani. Karibu utembee nasi katika miali ya unabii. Karibu katika miale iongozayo hadi paradiso.
Hujambo mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa AWR Tanzania pamoja na Rock FM. Ni matumaini yangu kwamba umekuwa na wakati mzuri katika vipindi vilivyopita, na huu ni wasaa wa kipindi cha Miale ya Unabii, mahali ambapo tunazungumza na kutazama namna ambavyo Yesu alikuja, akaishi, akafa, akafufuka na hatimaye bado tunamtarajia kwamba atarejea tena kuja kutuchukua. Na haya ndiyo ambayo hasa tunajikita kutazama katika kipindi hiki. Mimi ni Manase Rusaka, mwenyeji wako, na leo ninaye mchungaji Robert Tuvako. Mchungaji, karibu sana katika kipindi.
Ninakushukuru sana ndugu mtangazaji,
Nimefurahi kukuona tu na muda kidogo hatujakutana baada ya kipindi kilichopita.
na ni kweli
Habari za Morogoro?
ni njema, na mimi nimefurahi sana kukuona, ni muda mrefu kidogo.
Amina.
Yeah.
Naam, sasa mchungaji, pengine kwa kuanza kipindi chetu utufungulie kipindi kwa ombi.
Tuombe. Baba mwenye enzi, Mungu mkuu, muumba wetu na Mwokozi, tunakutukuza, tunakusifu, tunakushukuru kwa sababu wewe ndiye Mungu peke yake unastahili. Tunapokuabudu, tunapokujia, tunatambua wewe ndiye mwalimu wetu, nasi twakuomba tutakase kwa damu yako, utufundishe, utuelekeze kukujua wewe, ili tuupate uzima wa milele na furaha ya kukaa nawe milele.
Amen.
Tuongoze sasa, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, pamoja nasi katika jina la Bwana wetu Yesu, amina.
Amina. Nakushukuru sana mchungaji kwa kutufungulia kipindi chetu kwa ombi hili la baraka.
Nakushukuru Mungu, ndugu mtangazaji.
Naam, basi mtazamaji, kama ambavyo nimekujuza hapo awali kwamba kipindi ni Miale ya Unabii, na leo tunatazama Kristo kama mwanadamu na tutajikita kuangalia hasa jinsi alivyoshinda majaribu. Unafahamu kwamba baada ya ubatizo Yesu aliongozwa kuelekea jangwani na huko akakutana na mjaribu. Haya pamoja na mengine, mchungaji Tuvako yuko hapa, tutazungumza mengi. Mchungaji, labda kwa kuanza moja kwa moja, tunafahamu Yesu alibatizwa na baada ya ubatizo akaingia katika kile kipindi cha maombi ya siku 40. Tukianzia hapo, kwa nini ilikuwa lazima Yesu aingie katika kipindi cha maombi siku 40?
Ninakushukuru ndugu mtangazaji. Ninapolitazama swali ambalo ni la msingi kabisa, kwanza nimkumbushe mpenzi msikilizaji na mtazamaji ya kwamba tunajikita sana katika tumaini la vizazi vyote, katika kuangalia kile kilichojiri wakati Kristo alipokuja kwa namna ya mwili na kukaa kati yetu. Kwa nini siku 40? Inanipa kwa haraka picha ifuatayo. Kristo alikuja akiwa mwanadamu, aliuvaa ubinadamu, lakini hakuvua uungu. Na hilo linafanya hali au jaribu lake kuwa gumu zaidi. Ninaamini kwamba katika mjadala wetu kama utakavyo niongoza au utakavyotuongoza leo tutaona kwa undani, lakini siku 40 zinaonekana kabla kutokea kwa wengine, lakini siku hizi ambazo Kristo anazipitia zinakuja mara baada ya kutiwa mafuta ya ubatizo na Roho Mtakatifu kushuka mfano wa hua, sauti ya Baba kusikika pale Yordani, na ndipo anajiandaa kuingia sasa kwenye huduma rasmi Na hivyo katika maandalizi haya ya msingi kabisa anakuwa na muda mwafaka uliotengwa kwa ajili ya kuzungumza na Mungu, kama sura ya 12 ya kitabu hiki cha Tumaini la Vizazi Vyote kinavyotuongoza kuona. Anahitaji muda wa utulivu, anahitaji muda wa kumsikiliza Baba na kutafakari kazi ambayo anakwenda kuifanya, ambayo kwa hiyo kazi tunaokolewa, waliokolewa, waliokuwa kabla na wakati wake na baada yake, dunia yote. Na halafu zaidi ya hapo anamshinda Ibilisi ambaye ni adui.
Amina.
Yeah.
Na tukiangalia muktadha wa hizi siku 40, katika zama hizi pia kuna watu tumeona wameweka utaratibu huo, wanakuwa na mfungo wa siku 40.
Naam.
Kuna uhusiano wowote kati ya siku 40 alizozifunga Yesu na huu utaratibu ambao upo wa watu kuendelea kufunga siku 40 na kadhalika? Au kabla ya hapo kulikuwa na watu wengine ambao wamewahi kufunga siku 40?
Nashukuru kwa swali zuri. Ninaona watu watatu muhimu sana. Okay, kando ya Kristo wawili. Na kinachonishangaza, pengine sijakumbuka mwingine, lakini nao wakumbuka hao wawili, ni wale hasa ambao kwa kweli ndio walioonekana kuja kumtia moyo Bwana Yesu kulingana na Mathayo sura ya 17. Walioonekana kumjia Kristo pale juu katika mlima. Hao wawili, mmoja akiwa ni Musa na mwingine akiwa ni Eliya, nao ndio wanaotajwa kabla ya Kristo kwa umahususi kabisa, wakifunga au wakienda bila kula wala kunywa siku 40 mchana na usiku. Sasa Musa baada ya Kutoka sura ya 34 anapoonekana kupanda mlimani na kuzungumza na Mungu siku 40, na baada ya hapo kupewa mabango au mabamba yale yenye sheria za Mungu siku 40 mchana na usiku, yeye mwenyewe baadaye kwenye Kumbukumbu la Torati anarudia rudia hili swala kwa wana wa Israeli: nilikwea mlimani nikakaa siku 40 mchana na usiku nikizungumza na Baba na Bwana na Mungu. Anatumia neno Bwana, of course ni jina la Mungu, na ndipo nikashuka na zile sheria. Inaonesha nguvu ya uhusiano wa karibu sana ambao Musa anaueleza kwa undani alioupata katika siku zile 40 mchana na usiku kukaa na Bwana. Eliya yeye anatajwa kuwa na siku 40 ambazo anapewa chakula kwanza na malaika, na halafu anaenda mwendo wa siku 40 mchana na usiku bila kula, nguvu ambayo inatokana na kile kilichotoka katika mkono wa Mungu. Nisichelewe kusema hapa ya kwamba ingawa Eliya hafafanui kilichojiri katika siku 40, isipokuwa tunaona katika rekodi ya maandiko, ni wazi kwamba nguvu ya Mungu ilimbeba siku hizo, na katika uhusiano huo walikuwa karibu siku hizo 40 akitembea siku 40 kwa nguvu ya chakula alicholetewa na malaika. Lakini umeuliza katika siku zetu tunaofanya siku 40 kufunga na kuomba, wakati mwingine katika mtindo au mfumo ambao kanisa zima linaweza likao linautia moyo uendelee. Ninamuona Kristo sasa siku 40 mchana na usiku akifunga na kuomba kabla ya kuanza ile huduma maalum, na ninasema kama Petro asema ya kwamba tumfuate yeye ambaye ndiye kielelezo, basi hili ni moja ya vielelezo alivyotuachia. Hata kama tusingefuata mfano wa Musa wala kufuata mfano wa Eliya, ingefaa bado kufuata mfano wa Kristo kuliko wengine wote. Na kwa mazingira hayo tunaona wote walishinda.
Amina.
Musa alishinda, Eliya alishinda. Kristo ndiyo sababu ya ujasiri na imani yetu, ushindi wake katika kuomba.
Asante mchungaji, labda kidogo tunaomba ufafanue kidogo hapo.
Naam.
Unadhani sasa kwenye hali ya kawaida tumemwona Eliya, Musa wakishinda usiku na mchana wakiwa wamefunga, na leo kuna watu wanaweza wakajaribiwa pia kufunga usiku na mchana. Unadhani ni rahisi kiasi gani au kuna ugumu kiasi gani kutekeleza mfano huu ambao Yesu mwenyewe aliufanya? Au kuna tahadhari zozote ambazo tunaweza tukazichukua sasa kwamba katika zama hizi mtu asijaribu kabisa kufunga siku 40 usiku na mchana?
Kuna urahisi. Yeah. Ndugu mtangazaji, nimejisikia kucheka uliposema akijaribiwa kana kwamba ni jambo hasi au kana kwamba ni yenyewe kabisa hiyo hali ya kufunga ndio changamoto yenyewe.
Ndio.
Lakini ninakuelewa. Ukweli ni kwamba kama unavyoiona Mathayo sura ya 6 inavyofafanua juu ya maombi, Bwana Yesu mwenyewe akielezea namna unavyoweza kufunga na kuomba, namna unavyoweza kuomba sirini ili Baba aonaye sirini apate kukujazi. Hoja sio saa ngapi nimefunga. Ni kweli kabisa, hoja sio siku ngapi nimeacha kula na kunywa. Hoja pia si kwamba siku ngapi nimekuwa katika magoti. Hoja ni ile namna ambayo mwili wangu umefungiwa vile vinavyozuia mawasiliano baina yangu na Mungu, ili ule uhusiano, mawasiliano yangu na Mungu yawe wazi, yawe clear, yawe wazi, yawe bayana, yawe bila kizuizi. Na ikiwa hilo ndivyo, siku 40 zaweza zikamaanishwa kwa namna nyingine. Unajua wanazuoni wa Biblia wanaweza kulifafanua hilo kwa maana ya kwamba siku 40 zinaashiria labda ukamilifu wa namna ambavyo mtu anaweza akatumia muda na Mungu, zinaweza kuwa zinawakilisha hivyo. 40 ziko kwa namna nyingi sana kwenye Biblia. Siku 40 ambazo wapelelezi walienda katika nchi ile ya ahadi wakapeleleza wakarudi, na Mungu akasema hata hivyo, kwa sababu ya manunguniko yenu nimewapa kila mwaka kwa siku, na hivyo miaka 40 jangwani. Kuna namna mbalimbali za kulitazama hili la 40 kulingana na muktadha wa maandiko. Lakini akitaka mtu kufunga siku 40 asikusudie, nadhani kulingana na muktadha wa maandiko tunayoyajifunza, kulingana na sura hata ya 12 ya Tumaini la Vizazi Vyote, si swala tu la kuacha kula na kunywa siku 40. Ni swala la namna gani unaweza kukaa miguuni pa Mungu pale, ukatulia naye, ukamsikiliza, ukatafakari maisha yako ya kiroho bila kizuizi. Kwa sababu kama, ndugu mtangazaji, kama umeketi pale unafunga na kuomba alafu siku zote unawazia chakula, nitamaliza siku 40 lini ili nile?
Ili nile vizuri.
Hujafunga.
Ni kweli.
Badala yake yapasa iwe na nadhani iko bayana kulingana na sura ya 6 pia ya Mathayo, ya kwamba yapaswa lengo liwe kwamba je, nimewasiliana, nimekuwaje karibu na Mungu?
Mungu. Nakushukuru sana mchungaji. Basi mtazamaji, ni mchungaji Robert Tuvako, na hivi ndivyo tunavyozidi kusonga mbele na kipindi chetu cha Miale ya Unabii katika siku ya leo, ambapo tunaangalia Kristo kama mwanadamu na alivyoshinda majaribu. Sasa tunamuona Yesu baada ya mfungo huu wa siku 40 akiongozwa jangwani, na kule jangwani anakwenda kujaribiwa. Kuna uhusiano wowote kati ya mfungo wa Yesu na majaribu?
Ninakushukuru ndugu mtangazaji. Unajua, ninapoangalia muktadha wa huu uzoefu wa Bwana Yesu baada tu ya ubatizo, ninajifunza mambo mengi sana katika kitabu hiki. Nikiri kwamba muda wetu hapa hautoshi kwenda kila kipengele na kila mstari kujibu hoja ambazo ni msingi kabisa katika imani yetu na uhusiano na Mungu. Na kwa kweli kadri tunavyoendelea kujibu haya maswali, ndugu mtangazaji, namtia moyo mpenzi mtazamaji na msikilizaji asome katika kitabu hiki apate kwa undani majibu ya maswali haya. Lakini katika kulijibu kwa ufupi hili, ninaona jambo lifuatalo. Adui Ibilisi anatajwa kwenye sura hii ya 12 ya Tumaini la Vizazi Vyote. Siku Bwana Yesu alipokuwa anabatizwa pale Yordani, alihudhuria ubatizo wa Yesu.
Okay.
Tena Ile hii ibara ya ngapi nadhani nataja katika ukurasa ule wa 93 inasema kabisa ya kwamba aliona sio wakati wa kunaibisha, yani kukabidhi jukumu kwa malaika wake mwingine,
Yeye mwenyewe.
alihudhuria mwenyewe. Piga picha, Ibilisi alihudhuria kwenye ubatizo wa Bwana Yesu. Sauti ya Baba iliposikika, Roho alipoonekana mfano wa hua, Bwana Yesu alipoinuliwa kutoka kwenye maji na Yohana Mbatizaji, huyu jamaa alikuwa pale, na anapoangalia kinachoendelea anaamua kufuatilia kitakachofuata. Huyu ndiye ambaye alishindwa kule mbinguni katika vita vyake dhidi ya Mikaeli, yani Bwana Yesu. Huyu ndiye ambaye alitupwa na amekuja duniani katika sayari hii akafaulu kumwangusha yule aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, yani Adamu na Hawa. Huyo hapa sasa anashuhudia huyo aliyemshinda mbinguni ameuvaa mwili wa huyu Adamu na Hawa, na anaona huu ndio wakati wa kufanya kile nilichoshindwa kule. Na hivyo anaposhuhudia lile tukio la hadhara la ubatizo wa Bwana Yesu, ni kana kwamba anasema nilikuwa namsubiri, saa imewadia ya kutoachana na hili jambo, nilishinde kwa namna ambayo nilishindwa awali. Naenda kwa haraka. Mathayo sura ya 4 aya ya kwanza inasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani, anasema ili ajaribiwe na Ibilisi. Ukiangalia kwenye ile Marko sura ya kwanza yenyewe inaweka kwa ufupi zaidi. Niisome tena.
Naam.
Marko sura ya kwanza yenyewe inataja kwenye aya ya 12 nadhani na ya 13, nayo yasema hivi: maana Roho akamtoa, mara Roho akamtoa aende nyikani, akawako huko jangwani siku 40, hali akijaribiwa na Shetani, naye alikuwa pamoja na wanyama wa mwitu na malaika walikuwa wakimhudumia. Hapa kuna mambo kadhaa yametajwa kwenye hizi aya mbili, lakini hayakufanyika kwa wakati mmoja, yanaenda kwa hatua. Lakini kwa uzuri kabisa, kwa manufaa ya mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ndugu mtangazaji, sura ya Mathayo 4, Marko 1, hata Luka zinatuongoza kuona kwamba kusudio la Yesu ilikuwa sio kujipeleka kwenye majaribu. Yaani sio kwamba alienda ili akajaribiwe. Lugha iliyotumika katika kuweka kwa ufupi mtiririko wa matukio yaweza kupelekea kwa haraka mtu kufikiri hicho ndicho yote, lakini akiangalia pia kwa makini ataona la, Roho ndiye aliyemuongoza Bwana Yesu. Na hivyo leo kumalizia kulijibu hili, ndugu mtangazaji, namuona Kristo akiitii, akiheshimu sauti na mwongozo wa Roho Mtakatifu.
Wa Roho Mtakatifu. Asante sana mchungaji. Nadhani huko tutakwenda tuangalie zaidi kuhusiana na hayo majaribu, lakini pia nimepata swali hapa katika ubatizo wa Yesu ambapo tunamuona shetani mwenyewe akihudhuria.
Yeah. Naam. Yeah.
Tunakumbuka katika kaburi pale walinzi waliwekwa na kadhalika na kadhalika. Bado alikuwa na anataka kutumia labda njia fulani kuhakikisha kwamba labda Yesu hafufuki. Hapa katika ubatizo, lengo la shetani kuhudhuria, kulikuwa na ataki yoyote ambayo anadhani kwamba kwa kitendo kile cha Yesu kubatizwa labda pengine angetumia nafasi fulani hivi kumshinda pale?
Unaweza ukadhani hivyo, lakini nakumbuka katika Yakobo anasema hata shetani anaogopa, anamuogopa Mungu. Hata ingawa sicho kinachotajwa moja kwa moja katika Mathayo sura ya 4, kuanzia Mathayo sura ya 3 hasa katika ubatizo ule, na pia katika Marko na katika Luka.
Ukweli juu ya kuwepo kwa utatu, hoja ambayo nayo inajadiliwa na wengine, ambalo halipaswi kuwa shida kwa sababu maandiko yameliweka wazi. Sauti ya Baba, mwonekano wa Roho kwa mfano wa hua, na Kristo mwenyewe mwana anayetamkwa, huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Pendwa.
Watatu Mungu mmoja, akiwa Mungu yuko pale katika ukamilifu wake. Hata kama nia ya shetani ilikuwa kuattack, kushambulia, ninaweza kuliona bayana, ana akili kidogo, asingefanya kosa hilo. Ni mahali ambapo sio sahihi kulifanya, na ndivyo inavyoonekana katika mtiririko wa matukio hapa.
Okay.
Hafanyi. Bwana Yesu anatajwa kwa namna ambayo iliyo bayana. Inawezekana kulikuwa na mambo mengine ambayo wewe na mimi, ndugu mtangazaji, tunakubaliana ya kwamba Biblia ni muhtasari.
Naam.
Yangeandikwa yote tusingeibeba.
Isingetosha
Na kwa namna hiyo, na Yohana anasema tusingeweza kuibeba. Yani ukweli ni mwingi mno unaoelekea kueleza undani wa yaliyojiri, lakini kwa ukubwa wa shambulio, yani majaribu yenye kusudio la kumwangusha Bwana Yesu, anasubiri Lucifer, au niseme huyu shetani, anasubiri atoke pale kwanza, aende kule ambapo anaonekana kuwa peke yake. Naam, na kwa kweli kulingana na Mathayo sura ya 4, sio siku za kwanza, anasubiri kwanza. Mwili wa Bwana Yesu umedhoofika. Kulingana na sura ya 12 ya Tumaini la Vizazi Vyote, amechoka na ana njaa, anatamani mkate. Ndipo hapo Ibilisi anapojua namna ya kushambulia.
ya kuingia
Na hivyo kwa hakika angependa kufanya, ninaamini kabisa, kwa sababu yeye ni adui, lakini anajua kwamba no, hapa labda si pazuri sana. Anajua kutafuta nafasi dhaifu. Na hili linatufundisha pia, mwenyekiti au ndugu mtangazaji, ya kwamba unajua anatutafuta hata leo katika udhaifu wetu, ndipo anapotafutia namna ya kutuangusha. Sio wakati mwingine anatumia nguvu kama udhaifu. Pale unapoonekana umefaulu sana, umefanikiwa sana, ili akuangushe, atumie ile fursa kukweza kiburi, na tayari ni udhaifu. Na hivyo anatumia udhaifu, iwe ni wakati chanya au wakati hasi. Na hivyo katika mazingira kama haya, namuona kama maandiko yanavyodhihirisha, hakushambulia moja kwa moja kwa namna iliyo dhahiri kabisa katika mto Yordan, lakini anakuja kufanya hilo kwa uwazi pale Bwana Yesu amekuwa peke yake, amechoka.
jangwani. Asante sana mchungaji. Na pengine sasa kwa faida ya mtazamaji na msikilizaji anayetufuatilia kupitia AWR Tanzania na Rock FM, ni aina gani hasa ya majaribu ambayo Yesu yalikuwa yakimkabili pale jangwani? Maanake tunaona tayari ametoka mto Jordan, ameongozwa na Roho kwenda jangwani, na huko jangwani ndiko alikokutana na kitisho hiki cha majaribu. Ni majaribu ya aina gani haya?
Jaribu la kwanza ambalo, ndugu mtangazaji, linatajwa katika, nianzie kwenye Mathayo 4. Anaposema, alipomjia kwenye aya ya 3, anamwambia ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Mkate.
Niliguswa na kauli ya mjumbe wa Mungu Ellen White katika Tumaini la Vizazi Vyote, kurasa sura hiyo ya 12, anapozungumza ya kwamba hata mtazamo, muonekano wa yale mawe katika nyika ile alipokuwa Bwana Yesu ulifanana na mikate.
Ndo hiyo fursa ambayo umesema shetani anaitumia, anaangalia mazingira na nini, alafu ndo anashambulia.
Anatumia hayo. Na kwa kweli kama usemavyo, mazingira hayo anayatumia kwa namna gani? Kwa sababu anajua katika hali ambayo mwili wa kibinadamu wa Bwana Yesu umefikia. Miaka 4000 baada ya dhambi kuingia, mwili umeshadhoofika. Ndio mwili anauvaa Bwana Yesu, sio mwili ule ambao ulikuwa na mjumbe wa Mungu Ellen White tena anapoandika kwenye kitabu kingine, Wazee na Manabii, Patriarchs and Prophets, anasemea juu ya kitu wanaita nguvu ya uhai, kwa lugha ya kigeni vital force. Mwili wa kibinadamu uliokuwepo wakati wa Adamu ulikuwa na nguvu ya uhai kubwa kuliko ulivyokuwa wakati alipokuja.
kuliko sasa.
Sasa hivi ni mbaya zaidi.
Sasa hivi ni mbaya zaidi.
Ni mbaya zaidi. Sasa unazungumzia wakati miaka 4000 baada na anapokuwa amechoka hivi, anapokabiliwa na ile jaribu la kubadilisha mawe kuwa mikate. Kwa nini? Kwa ufupi ni hivi. Anapata hitaji la kimwili la Bwana Yesu sasa, kwamba ana njaa, na ndivyo anavyotumia hivyo hivyo katika mazingira yetu, yangu na yako leo. Una shida fulani, una changamoto fulani, una hitaji fulani, hapa hapa. Na wapo wengi mamilioni tunadanganywa na mazingira, na kwa mazingira hayo adui anapenyeza na neno la Mungu linawekwa pembeni. Lakini anapolianza hili jaribu la kwanza, anaanza kwa ikiwa, anaweka kauli ya mashaka. Na unajua kauli hiyo inatuambia kitu kikubwa sana. Anakuja kulingana na tumaini la vizazi vyote. Alimjia Bwana Yesu kama malaika wa nuru. Kwa mwonekano mwili tu, Kristo alivyokuwa katika mwili wa kibinadamu, aliona malaika. Alipoanza kuzungumza, asema Ellen White, mjumbe wa Mungu hapa, na ndipo unaweza ukasoma kwa undani anavyolifafanua hilo. Ndipo Bwana Yesu akaelewa,
Huyu si
sie. Na hivyo jaribu la kwanza lilimfungua macho pale, pap, huyu na kwa nini limfungue macho? Bwana Yesu amekumbatia neno lake. Neno lake. Neno haliruhusu mashaka. Ikiwa huyu sie. Na hivyo alipoendelea kutiririka, Bwana anaendelea kumsikiliza. Geuza mawe yawe mkate. Nimalizie kwa hili la kwanza kwamba kwa namna hiyo Bwana Yesu anamwambia mtu hataishi kwa mkate tu. Hili sasa, ndugu mtangazaji, siwezi kulizungumzia lote hapa kwa sababu lilinishangaza linavyoelezwa kwenye sura ya 12, jinsi ambavyo huu usemi au kauli ya Bwana Yesu, mtu hataishi kwa mkate tu, ilivyokuwa na upana kuanzia pale mpaka mwisho wa dunia, ambapo watu wanaomcha Mungu hawataishi kwa mkate tu.
kwa mkate tu. Asante sana mchungaji, tutarejea hapa tuendelee na mtazamaji. Basi kama ndo kwanza unajiunga nasi, ni kipindi cha Miale ya Unabii. Hii leo ninaye mchungaji Robert Tuvako na tunaangalia Kristo kama mwanadamu na jinsi alivyoshinda majaribu. Tunakwenda katika mapumziko mafupi, tutarejea hapa, tafadhali usiondoke.
Mungu ambaye ni upendo alituumba ili afurahie kuwasiliana nasi. Licha ya dhambi kuingilia kati, Mungu amedumu kuwasiliana nasi kwa njia ya unabii. Katika kila kizazi, Mungu amejidhihirisha kwa unabii wa kibiblia, kwani anataka kila amwaminie asipotee gizani. Karibu utembee nasi katika miali ya unabii. Karibu katika miali iongozayo hadi paradiso.
Naam, tumerejea tena mtazamaji na msikilizaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi, asante kwa kuendelea kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki cha Miale ya Unabii. Kama unatusikiliza kupitia AWR Tanzania au unatusikiliza kupitia Rock FM, karibu sana, na tunaye mchungaji Robert Tuvako. Mchungaji Tuvako, tumegusia kuhusiana na jaribu moja la chakula. Kuna majaribu mengine ambayo yalimkabili Yesu pale jangwani, hasa katika kipindi hiki ambacho mwili wake ulikuwa dhaifu kwa sababu ya mfungo wa siku 40.
Ninakushukuru ndugu mtangazaji. Ukweli chakula ni jaribu kubwa kama ilivyokuja kwa namna hiyo hiyo kwa Hawa na pia kwa Adamu. Lakini haya mawili mengine yanayofuata baada ya hapo, kama ilivyo hilo lilivyokuwa kwa Hawa na Adamu linamjia Bwana Yesu, Hawa au Adamu alishindwa, Bwana Yesu alishinda.
Aina ile ile ya jaribu moja
Aina ile ile ya jaribu ambalo liliingiza dhambi katika ulimwengu. Kwa hilo aliposhinda, tunapata pa kutokea ulimwengu wote kwa Kristo.
kwamba tunaweza tukashinda.
Yes. Sasa katika hili la pili, ndugu mtangazaji, naliona katika aya ya 5, Ibilisi anamchukua mpaka mji mtakatifu. Anatajwa kwenye aya ya 5 kwenye Mathayo 4 kwamba akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Aliacha maneno fulani. Amenukuu Zaburi ya 91
Okay.
kwamba huyu bwana wa giza huyu anatumia sasa kwa kuangalia kile alichojibiwa. Imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu.
Kwa mkate.
Anasema, oh, kama ni kwa imeandikwa, na mimi nami nayo imeandikwa.
Kwa imeandikwa.
Akaleta imeandikwa. Imeandikwa nini? Anachukua Zaburi ya 91, anaisema hivi akiacha mstari au kirai katika moja ya zile aya alizozinukuu, wakulinde katika njia zako zote. Kwa nini? Wakimlinda mtu katika njia zake zote, hawezi kuisikiliza sauti ya shetani.
Amina.
Na kwa lugha hii, jaribu la pili linatajwa pia katika hili Tumaini la Vizazi Vyote kwa namna ambayo ilinifurahisha sana. Anasema alimpeleka juu ya kinara, anamwambia ukiwa wewe ni mwana wa Mungu jitupe. Kwa nini? Hakuweza kumtupa. Hawezi kumtupa.
Hawezi kumtupa.
Hawezi kumtupa. Ameweza kumchukua kumfikisha pale, lakini kumtupa hawezi. Hawezi kumtupa mwana wa Mungu. Na hii inakuambia nini? Nilijifunza kitu kikubwa sana, na ninamkaribisha hata anayetusikiliza na kusikia na kututazama, akienda kwenye sura hiyo ya 12 akione, hulazimishwi kuingia kwenye jaribu wala kuanguka kwenye jaribu. Hivyo akamwambia jitupe, yani amua kujithibitisha kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Na Bwana Yesu akajibu, naipenda alivyojibu. Na ninapomalizia hii na kwenda kwenye ya tatu, anasema imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hahitaji kuthibitishwa, anahitaji kuaminiwa.
Amina.
Nilipenda sana hiyo mpaka nikaikariri kwamba Mungu hahitaji kuthibitishwa, anahitaji kuaminiwa. Ukiamini hicho kiti huhitaji kukikagua, unaketi tu, maana umeamini. Ikiwa utataka kuthibitisha, inamaanisha huna imani. Kuna vitu ambavyo vinataka tu imani, na pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Kumpendeza Mungu. Nakushukuru sana mchungaji kwa sababu muda wetu nakwenda, twende kwenye jaribu lingine la tatu.
La tatu. Basi la tatu linasema hivi, ambayo ni kauli ambayo nayo inamalizia kwa vilele. Anapompeleka kwenye ile la tatu, Ibilisi anamchukua kwenye mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote kwenye aya ile ya 8 na fahari yake. Anamwambia haya yote nitakupa ukianguka na kunisujudia. Na kama kuna jaribu la mwisho ambalo ni gumu sana katika kizazi chetu, ni namna ambavyo adui analeta mambo yanayotaka tumsujudie, hata kiasi ambacho amefika hatua sio tena kwa kujificha, anadiriki hata kuanzisha dini ya shetani na kuwapa kile wanachokihitaji wanadamu, pesa, mali, maisha ya dunia hii. Na hivyo kwa lugha hii Bwana Yesu anamwambia sasa, nimekujua, umejifunua kabisa, nenda zako shetani. Na anamkemea na kumwambia imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako. Anasema kwa nini umwabudu yeye peke yake? Ndiye muumba, Sihitaji chako. Na inasikitisha kuona jinsi ambavyo adui anatushinda hata leo katika kutusahaulisha ya kwamba mwenye ulimwengu sio shetani, ni Mungu.
Ni Mungu. Asante sana mchungaji. Pengine sasa kwa sababu tunajenga msingi ili kwa faida ya mtazamaji na msikilizaji, nirejeshe nyuma kidogo mawazo yako. Pale baada ya ubatizo wa Yesu umegusia kwamba Roho alimuongoza jangwani na Yesu kwa kutii ile sauti akaelekea jangwani. Lakini pia hapa katika majaribu tunaona shetani naye akimchukua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na sehemu nyingine. Hii inamaanisha nini? Kwamba Yesu alikuwa akitii pia yale maelekezo ya shetani kama alivyotii maelekezo ya Roho Mtakatifu.
Nikisema ninaelewa kila kitu sitakuwa mkweli. Ninachojifunza katika mwelekeo wa Bwana Yesu ni kile ambacho katika mwili wake wa kibinadamu kinadhihirishwa, namna ambavyo tangu mwanzo hata yeye anapomuona huyu malaika wa nuru. Wanasheria wana msemo, wanasema unampa nafasi ya mashaka, yani ya kumthibitisha, benefit of doubt ndivyo wanaita. Na hivyo katika namna ya kuangalia jaribu la kwanza akalijibu kwa neno. Anapopelekwa kwenye kinara cha hekalu. Jaribu la pili anathibitisha sasa. Jaribu la tatu anamkemea kwamba hakuna tena hatua nyingine, nimetambua hakika wewe ni nani. Lugha rahisi ya kulisemea hili iko hivi. Tunaweza katika mazingira yetu leo kupitia mambo ambayo hatujui tumefikaje katika mwili huu wa kibinadamu kama ambao Bwana Yesu alikuwa nao. Yani ameendelea, by the way, anaendelea kuwa na ule mwili, ingawa sasa katika nafsi au katika namna ambayo hana mwili unaokufa tena, lakini huu mwili ule ule wa mwanadamu anauvaa milele. Lakini katika mwili huu tulio nao katika mazingira ya kufa haya, tunapita mazingira wakati mwingine ambayo hatukuchagua kuyapitia, na kwa fursa ambazo Mungu anaporuhusu, jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya mwanadamu, na kila unapopitia anakupa na mlango wa kufanyaje, wa kutokea.
Lililokadiri na kutokea.
Kwa namna hiyo anapotambua kwamba oh, nimefika hapa, nina fursa ya kuamua kwamba oh, hili ndio sahihi na hili sio sahihi, anaamua lililo sahihi. Na hivyo hatua hizi zote za majaribu matatu ya Bwana Yesu zinatufundisha jambo moja kubwa, ya kwamba iwe ni kwamba hakuwa katika ile hali ya kuamua kabisa kwamba aende kwa mwelekeo wa Ibilisi, yani katika mazingira yale Ibilisi aliyotaka kumjaribu kwayo, au la, alisimama katika kanuni na alishinda.
Amina. Na sasa mchungaji, hapa tunaona katika majaribu haya ya Yesu silaha inayotumika ni maandiko. Hii inamaanisha nini kwetu? Kwa sababu shetani anatoa maandiko kwa maana ya kuyapotosha kwa namna fulani, na Yesu anajibu kwa maandiko kwa usahihi wake. Hii kwetu inamaanisha nini? Kama sehemu ya watu tunaojaribiwa na Ibilisi, hasa kwa kutumia maandiko. Maanake tumeona maandiko yamekuwa yakitumika pia kuwapeleka watu wengine katika njia ambayo sio sahihi.
Ninakushukuru ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Maandiko ni neno la Mungu lililo hai, maandiko matakatifu. Na katika muktadha wa namna Mungu alivyoyaleta kwetu, muktadha wake unajifafanua wenyewe. Na Isaya anasema huku kidogo na huku kidogo, na halafu unapata ukweli wote. Maandiko yakisomwa kwa uaminifu, kwa kutii na kuruhusu yajifafanue, kwa ujumla wake, sio kwa kuyaendea na dhana fulani tulizonazo kutoka kwa watu wengine, kutoka kwa mawazo yetu wenyewe, kutoka kwa matashi yetu binafsi, kutoka kwa mazingira tuliyonayo. Tukiendea bila hivyo, Mungu ananena kwa uaminifu kupitia kwa maandiko na tutakuwa salama katika muktadha sahihi. Katika kitabu cha Timotheo, mwenyekiti au ndugu mtangazaji, napenda kukuta mwenyekiti, sijui kwa nini lakini katika Timotheo anasema jambo ambalo mara nyingi ninapenda kulinukuu, na analisema katika Timotheo wa kwanza sura ya 4.
Iko sawa,
Nisome ile aya kuanzia aya ya 15, anaposema uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, kwa maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Unadumu hapa sio kwa wale yale yanayosemwa na watu, sio yale ambayo yanakuja kutokana na mtazamo wa watu fulani. Fungu lingine linasema, sitasoma kila fungu hapa, lakini linasema ukitumia kwa halali neno la kweli. Ina maana gani? Unaweza ukatumia neno hili hili kwa namna isiyo halali.
isiyo halali.
Unaweza ukasoma hili neno lakini hujitunzi katika hili, na kwa namna hiyo ukaruhusu vingine vikakutoa katika mstari ambao Bwana ameuweka.
Asante.
Yeah.
Turejee nyuma kidogo sasa pale kwenye majaribu ya Yesu na namna alivyoshinda.
Naam. Yeah.
Kuna kitu ligusia cha msingi sana kuhusiana na ile nguvu ya uhai au nguvu yenyewe ya kiroho ya kushinda, kwa sababu tunaona Adamu alikuja kujaribiwa wakati Mungu alikuwa akimtembelea pale na alikuwa akionana naye uso kwa uso na kuzungumza naye, mahali ambapo kwa mimi binafsi sikutegemea kama shetani angepata nafasi na kumwangusha. Mazingira kama haya, hasa kwenye chakula, tumeona Adamu alianguka, lakini Yesu baada ya miaka mingi amekuja ameshinda. Haya mazingira ya majaribu yana tofauti gani au yanafanana kiasi gani, na ni kwa namna gani sasa katika zama zetu ambayo tuko mwishoni kabisa mwa dunia tunaweza tukashinda majaribu haya kwa kuona tu kwamba Adamu kama alishindwa wakati huo akiwa karibu zaidi na Mungu, sisi huku tunawezaje kushinda majaribu kama haya?
Nakushukuru ndugu mtangazaji. Hili halikosi kujadilika kwa sababu lipo katika mazingira kwanza ya Adamu mwenyewe, lakini pia umegusia kwamba Kristo alishinda, lakini pia je, sisi? Kuna mjadala ambao unakuwa ukiendeshwa sana na wanazuoni au wasomi wa maandiko na wanateolojia juu ya hoja ya Kristo alivyokuja duniani na kushinda. Alikuja katika asili ya Adamu ipi, kabla ya dhambi au baada ya dhambi?
Au baada ya dhambi
Na tunawezaje sisi sasa tukashinda kama Kristo alivyoshinda, ili tusianguke kama Adamu alivyoanguka?
alivyoanguka.
Kuna namna nzuri naiona imetajwa hapa tena katika ukurasa wa 94. Kwa hiyo ninaiomba nisome ibara hii moja, ibara hiyo ambayo inasema maneno yafuatayo. Ni ibara kama ya kati katika ukurasa wa 94. Watu wengi hudai kuwa haikuwezekana kwa Yesu kushindwa na majaribu ya Shetani, kwamba hakuwa katika hali aliyokuwa nayo Adamu, wala hakuweza kushinda katika hali kama hiyo. Tungejua hali ya kutisha aliyokuwa nayo Kristo, ndipo tungefahamu kuwa anatupita. Alichukua hali zote za ubinadamu pamoja na hali ya kushindwa na majaribu kama aliyokuwa nayo Adamu. Alichukua asili ya mwanadamu akiwa na uwezekano wa kushindwa na majaribu. Sisi leo, hatuna udhuru wa jambo lolote ambalo Kristo hakukutana nalo na kufaulu. Inaniambia nini? Kwamba ikiwa ni kwamba Adamu aliweza kuwa karibu na Mungu na bado akashindwa, Hata Kristo licha ya kwamba alikuwa mwana wa Mungu, kwa kuuvaa mwili wa mwanadamu angeshindwa pia. Na kama ni kwamba asingeshindwa, leo tusingekuwa tunaweza tukasema ni mfano kwetu. Maana unawezaje kuiga mfano ambaye asingeshindwa? Maana sisi si tunashindwa. Tunawezaje kudai kwamba angekuwa ni mfano kwetu ambaye yeye hangeshindwa wakati sisi tungeshindwa tu? Lazima awe yule ambaye ni katika mfano au kiwango kama katika ubinadamu sawa na sisi.
Na sisi.
Na hivyo alijaribiwa kwa mambo yote sawa na sisi, katika mwili kama wetu, akapambana kwa maombi, kwa neno, kwa kuongozwa na Roho, akashinda. Hivyo nasi pia, licha ya kwamba mijadala inaweza kuwepo, ni mwili kabla ya Adamu au baada ya Adamu, hoja ni hii ya kwamba Adamu kabla ya dhambi angeshindwa na alishindwa. Kristo anapokuja na mwili bila kutenda dhambi, kama ambavyo Adamu alikuwa hajatenda dhambi kabla ya kutenda ile dhambi, Kristo angeshindwa, akashinda. Sisi pia leo kwa kumtumainia Kristo, kwa kuwekeza mioyo yetu katika uongozi wa nguvu ya Mungu na Kristo akiwa ndani yetu, tunashinda katika Kristo na tuna uwezo wa kufaulu.
Amina. Sasa mchungaji, kuna jambo hapa kidogo ambalo lina sura ngumu kidogo, kwa sababu katika zama hizi tunaogopa sana majaribu. Wakati tunamwona Yesu akiongozwa na Roho kwenda kujaribiwa, majaribu hasa yana faida gani?
Ndugu mtangazaji, una maswali mazuri sana na kushukuru. Majaribu yalikuwa na manufaa kwa Kristo, lakini sio kwake peke yake. Lakini kupitia kwa Kristo, licha ya kwamba nitayataja kama ambavyo maandiko yanatuongoza kuyaona, lakini yapo pia manufaa ambayo yako bayana kwa ajili yetu leo. Kwanza, kwake Kristo mwenyewe ni baada ya kujikabidhi kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Nisisitize, kwa uongozi wa Roho Mtakatifu kila siku, na halafu kukubali kwa namna hiyo kuongozwa na Roho, na halafu akimtii baba yake hivyo kiasi cha baba yake kushindwa kunyamaza na kusema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Na hivyo majaribu yanapomjia baada ya kujitoa hivyo, siku 40 kufunga na kuomba, anapata ushindi unaothibitisha ya kwamba amethibitishwa. Majaribu yale yanathibitisha kwamba ni imara katika uhusiano wake na Baba, yuko vizuri katika uhusiano wake na Baba. Na hilo linatupatia fundisho ya kwamba kumbe majaribu yanapaswa kututhibitisha, sio kutuangusha. Ndiyo, adui anakusudia kutuangusha, na Mungu anaruhusu, maana hakuna jambo ambalo katika sayari hii, kwa sababu ya uchaguzi wetu kupitia kwa wazazi wa awali, hakuna jambo katika sayari hii ambayo Mungu angependa kulizuia kwa kushurutisha, angeshindwa. Mungu angezuia, lakini anaruhusu. Anaruhusu ili katika mpito wetu katika yale majaribu tuthibitishwe kama Ayubu kwamba kweli sisi ni wa kwake. Na katika kuthibitishwa hivyo, Petro anasema tunakuwa kama dhahabu inayopitishwa katika moto, inatakaswa, na kwa unapotokeza upande wa pili inang'aa, maana imetakaswa kupitia katika majaribu. Hivyo majaribu yana faida, yana faida ya kuthibitisha, yana faida pia ya kufanya kile ambacho natumia sasa msemo wa kawaida unaotumiwa katika jamii nyingine, ya kwamba jiwe lililotupwa kwako kama halikukuua linajenga msingi wako
Linakuimarisha.
kabisa.
Nakushukuru sana. Wakati huu tunapoelekea ukingoni mwa kipindi chetu, naona muda wetu nao unatutupa mkono.
Tayari tumeona Yesu akijaribiwa na kushinda, na ushindi wake umekuwa ushindi wetu pia, na tunaamini kwamba katika majaribu hayo tutashinda na tutaendelea kushinda. Pengine sasa kwa ujumla tunapoelekea ukingoni mwa kipindi chetu, unadhani tunapaswa kufanya nini hasa kwa kuzingatia kwamba kuna majaribu haya matatu ambayo tumeyaona: jaribu la chakula, jaribu la imani, kumwamini Mungu, lakini pia jaribu la ibada. Mambo matatu haya ndiyo jumla ya majaribu yote yanayotukabili katika maisha ya sasa, au kuna majaribu mengine yako nje ya hapo?
Kuna namna ya kutazama hilo kwa namna hii. Kristo alijaribiwa katika kila kanuni, in principle, katika kila kanuni. Ni kweli ya kwamba haya majaribu kama ambavyo yanatajwa hapa katika vitabu vya Injili ya namna tatu yanakumbatia sasa haya mambo mengine yote. Ni kama ambavyo ungesema katika amri 10 za Mungu, amri ya kwanza hadi ya 4, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Amri ya 5, okay, hadi ya 10, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Pende jirani yako.
Mpende Mungu, mpende jirani. Mtu anaweza akasema hivyo kwa ufupi hivyo, ikawa kama ni amri tu mbili, lakini kumbe hapo ukizidadavua unapata hizo 10 kwa bayana na kina chake.
Mbili.
Vivyo hivyo majaribu haya ni matatu, yanatajwa kwa uwazi hivi, lakini yanakumbatia namna zote za majaribu ambayo tunakabiliana nazo. Na kwa namna hiyo tukisema kwamba yapo mengine yako nje ya hapo, ni kama tunaojaribu kutengeneza kanuni zingine, lakini kimsingi ni kwamba adui alitumia kanuni kubwa za kumjaribu mwanadamu, tena yeye mwenyewe bila kunaibisha mwingine, yeye mwenyewe kukabiliana na Kristo, na Kristo akashinda katika yote, na ndiyo maana yanasimama mfano.
Tutendeje basi wakati huu tunapomalizia kipindi chetu?
Nisome nukuu moja. Katika kutenda vipi, ninaipenda kauli iliyowekwa katika ukurasa wa 102, ibara ya mwisho. Jinsi jambo hili linavyotimilika, Kristo ametuonesha. Je, Kristo alimshinda shetani kwa njia gani? Alimshinda kwa njia ya neno la Mungu. Ni kwa njia ya neno tu ndipo aliweza kupinga majaribu. Alisema imeandikwa. Tena kwa hiyo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani. Anasema ili kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Kila ahadi kama inavyonukuliwa katika Petro wa pili sura ya 1 aya 4, kila ahadi iliyomo katika neno la Mungu ni yetu. Tunaishi kwa kila neno lililotoka katika kinywa cha Mungu. Na unaposongwa na majaribu, usiangalie mazingira au udhaifu wako, bali angalia uwezo na neno.
Mchungaji Robert Tuvako, nakushukuru sana kwa kuja kushiriki pamoja nami katika kipindi hiki cha Miale ya Unabii siku ya leo. Ni matumaini yangu kwamba mtazamaji na msikilizaji amebarikiwa sana kwa uwepo wako.
Amina, nakushukuru.
Mungu akubariki sana.
Bwana asifiwe.
Naam, mtazamaji, tunatia nanga katika kipindi hiki cha Miale ya Unabii siku ya leo. Nilikuwa naye Mchungaji Robert Tuvako na mimi ni Manase Rusaka kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya. Tunapokwenda ukingoni kabisa, nimuombe tena Mchungaji Robert Tuvako utufungie kipindi chetu kwa ombi.
Na tuombe. Bwana wetu Mungu muumba, Mwokozi na mkombozi wetu na rafiki, tunakutukuza na kukushukuru, tunakuhimidi, tunakuabudu kwa sababu wewe daima ndiwe peke yake Mungu na ndiwe wa pekee wa kukimbilia.
Amen.
Asante kwa neno lako na fundisho ambalo tumelitafakari. Tunatambua kabisa ya kwamba wewe ndiye uliyeshinda, na katika kushinda kwako majaribu dhidi ya yule adui Shetani, umetudhihirishia kwamba kupitia kwako nasi tunaweza kushinda.
Amen.
Na kwa imani yetu kwako Bwana, twaomba neema yako izidio maneno yetu na ufahamu wetu, itende hivyo maishani mwetu sasa na wakati wote, kwa mpenzi mtazamaji na msikilizaji na kila mmoja wetu, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.
Amen. Amen. Barikiwe sana mchungaji.
Amina. Barikiwa pia ndugu mtangazaji.
Amen. Amen.